Ndio maana wanamficha. Mimi nitaenda kumwambia, naenda kumwambia kwa kweli, sipo tayari kuficha maovu. Nitaenda kwa kina Menina kwa sababu napajua, nikimkuta yule baba nitamwambia kila kitu kinachoendelea. Kweli kabisa, mi mwenyewe sipo tayari kuficha maovu. Tukitoka hapa darasani tutaongozana hadi kwa baba yake na Menina tukamweleze ukweli wa mambo yalivyo. Maana mficha maradhi kifo humuumbua. Wote tunajua kabisa kwamba Bi Kachala ndio chanzo cha matatizo. Kwa nini tusiende kumwambia? Kweli kabisa, Karunde anafaa kuwa kiongozi kwenye hii shule. Nyoko nyoko nyoko, mnawashwa eh? Nawauliza, mnawashwa? Nimeyasikia yote mliokuwa mnazungumza, msinipumbaze. Mnataka kuyavagaa na nyie. Sasa jishikilieni. Stafu, kauli mbiu yetu ndio ile ile, buu nabu, usijaribu kusema. Tunajua fika kwamba aliyefanya tukio la utelekezaji wa yule binti pamoja na Alex ni Bi Kachala, lakini hili swala si la kusema, kwa sababu ukijaribu kunyanyua mdomo ukataja kwamba Bi Kachala ndiye aliyefanya huo umafia, basi kwisha yako habari. Bi Kachala hata kuacha salama, lazima utalala mgongo wazi, utaenda kusaidia kulima kilimo cha matunda kwenye mashamba ya Bi Kachala. Mkuu, mimi sina pingamizi kwa sababu najua kabisa na ujua vizuri moto wa Bi Kachala. Yule sio mtu wa mchezo mchezo. Tukileta mchezo tu tutaiona ya mwana. Kwa hiyo tuishi kwenye kauli mbiu bunabu Usijaribu kusema.
Usijaribu kusema.
Bunabu Usijaribu kusema.
Usijaribu kusema.
Wanaokaa kimya wakae, lakini hii kauli mbiu tuishike kabla hatujakamuliwa nyunga.
Swadakta kabisa Shemtoi. Na pia yule mwanajeshi nimempeleka kwa mwalimu Athumani ili wakamalizane huko huko. Najua hahusiki chochote kwenye tukio hili la kupotea kwa binti pamoja na Alex, lakini yeye mwalimu Athumani anaonekana kidogo ana uwezo wa kuhimili haya matatizo kuliko sisi. Sisi tunahangaika, yaani tukikutana na Bi Kachala ni kuhaha na kula makofi ya kutosha. Sasa ya nini kujiingiza tena kwenye matatizo? Komando, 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 wambie mi ndo kipenzi komando. Bungu bungu komando. Komando, komando, komando. Ndo kipenzi komando.
Eti komando, komando mlamba mwiko, bungu bungu siyekuwa na akili timamu, aka bungu la macharikimoko, huna lolote. Mkataba wako wa kuishi hapa umeisha, rudi kwenu Sigimbi.
You try to make something good for me. Why is this bungu bungu? It is okay. Hata hivyo, oh mama, ubenteni umenichosha me. Nataka nirudi kwetu Sigimbi. Nimechoka Karaba. Naondoka hata hivyo.
Ondoka, hata hivyo ondoka bungubungu, kwa sababu huna lolote unalolifanya hapa. Kazi yako ni kufyatua wageni wangu tu. Nimechoka na tabia zako za ufyatuzi. Ondoka.
Aya sawa, mimi naondoka. Naondoka Karaba na kuacha Cheupe Mangala. Utanikumbuka. Utanikumbuka nakwambia. This is me, Bungu Bungu. You see me, you see my face. One day utanikumbuka. Acha niondoke, sina changu kibenteni mlamba mwiko.
Mbona kama nishaanza kumisi jamani, bungubungu, bungubungu wangu kaondoka. Bungubungu rudi, nilikuwa nakutania. Nilikutazama tu nikasema hiki kitoto ipo siku nitakifanya kitu kibaya. Sasa leo sina haja ya kukunusisha kwapa. Ya nini kuipoteza harufu yangu ya kwapa bila sababu? Mtoto mdogo kama wewe nimekuleta huku Machokosi, na hapa kumezungukwa na msitu, huwezi kwenda mahali popote, wala hakutakuwa na mtu yoyote atakayekusaidia. Hapa ndipo Machokosi, huwezi kutoka hapa. Baba yangu mwanajeshi lazima atakuwa ananitafuta, na usiombe ukutane naye. Ukikutana naye atakumaliza, hata kuacha salama. Mayo, hivyo unajitaka ama ujitaki? Huyo baba yako nina hamu ya kukutana naye, nina hamu ya kukutana naye ili nimuonyeshe kwamba mimi Bi Kachala ni nani. Eti animalize, animalize anyoko. Subiri nikutane naye ili nivivute vinyanyamshenzi mimi. Sahau kupata msaada, hakuna mtu yeyote atakayeweza kukusaidia.
Wewe utaishi hapa na nikitaka muda wowote na kugeuza msukule. Blaza, kwani wewe utumii pombe? Nilitaka niende nikakuchukulia hata chupa moja ili uje utulize akili. Madogo wenye shoboshobo kama nyie, kanyaga. Ai, ai, kanyaga. Hivi ukiniangalia vizuri usoni mwanangu dogo, hebu nitazame jicho ile, unaliona jicho? Unauona upara? Mimi siwezi kutumia vilevi. Mimi kilevi changu ni kimoja tu, chapati na maharage. Ili pila kweli. Sasa chapati na maharage ni kilevi. Sasa niende nikakuchukulia chapati na maharage. Ukisoma kwenye kitabu changu cha kimafia kinasema Kitundu 3 mstari wa 2, heri nivutwe vinyanyamshenzi ama upara wangu uwekwe kitu cha moto, ila sikumruhusu kijana mateka atoke nje ya kambi. Hii haiwezi kuwa sawa. Mbuzi kafia buchani kwa muuza supu, futa limejileta hili. Alex, yuko wapi Menina? Nani kakuruhusu uongee bwana mdogo? Tulia, unaongea nini kwenye utawala wa Pilato? Ina maana hata upara huu uogopi? Kwa nini unakuwa na roho ngumu namna hiyo? Umeshayavagaa, kaa kwa kutulia. Menina hapa hayupo na hapa wewe hutoki. Hata hivyo, unadhani nitatoka kirahisi? Mimi hapa sitoki bila mtoto wangu. Mbona kama mashetani yangu yananipanda? We bwana we, leo utanieleza kinagaubaga maji yana rangi gani kibaiolojia? Hapa sitoki bila mtoto wangu. Mbona kama mashetani yangu yananipanda? We bwana we, leo utanieleza kinagaubaga maji yana rangi gani kibaiolojia? Usikodoe mimacho, utanieleza mwanangu kwamba maji yana rangi gani kibaiolojia.
Alexi, hili lijamaa linaongea nini? Mbona silielewi? Eti linataka nilielekeze mimi rangi ya maji. Maji yanafanana na upara wako. Mimi nimekwambia hapa siondoki hadi nimpate mtoto wangu Menina. Kumbe ndio umemleta huku mtoto wangu. Hivi nyie mnajua mnacheza na mtu gani? Hamnifahamu vizuri eh? Alexi, hebu niambie, mtoto wangu amempeleka wapi hawa wapuuzi?
Walisema wanampeleka Machakos, hata sijui ndio wapi.
Wamempeleka Machakos? Yaani mtoto wangu mimi anapelekwa Machakos, sehemu ambayo haijulikani, haieleweki. Sasa nisikilize kwa makini wewe. Ushawahi kubanwa na prize kwenye vikengele? Na kuuliza wewe, usinitolee macho. Ushawahi kubanwa na prize kwenye vikengele?
Sijawahi.
Sasa kabla sijafanya matukio ya ajabu hapa, naomba unionyeshe ni wapi huko Machakos nikamchukue mtoto wangu.
Huyu nyie, mbona ananipandisha mashetani? Yaani unanitisha mimi kunibana na prize kwenye vikengele? Ha, dogo humjui Black America kipalangoto, ndevu mbili Black America. Mimi ni katili mwanangu, usinione hivi, sikuogopi na siwezi kukwambia ni wapi huko Machakos. Usinichukulie poa, ngoja nikufyatukie.
Kaenda wapi tena? Kanitoroka? Yaani mimi hapa sitoki, ni bora waihame kambi, ila hapa mimi siondoki bila mtoto wangu. Umenisogelea? Sasa mimi nakwambia hapa patanuka, patanuka hapa hadi nimpate mtoto wangu. Naomba uniambie huko Machakos ni wapi? Nakuuliza wewe bro, Machakos ni wapi? Niambie. Usinitolee macho na kichogo chako hicho kama lungu ya mlinzi.
Sasa hapa ndo nimeamini kwamba mimi Kitundu ni handsome boy, tena handsome boy kupitiliza. Kama huyu bwana mdogo ameshindwa kuniogopa kwa jinsi sura yangu ilivyobinuka namna hii, upara ngwengwengwe, haniogopi hata kidogo, tena anaongea kwa kujiamini. Unataka kupajua Machakos, si ndio? Machakos ni pale mbele tu, karibu na kituo cha mwendokasi, juu angani, mvua ikanyesha.
Unaleta utani kwenye mambo ya serious. Narudia tena, Machakos ni wapi?
Ni pale barabara ya tatu kutoka kwenye shamba la migomba, karibu na kituo cha mwendokasi, juu angani, mvua ikanyesha.
Oya we kipala we mwanangu wewe. Oya jamaa we. Usinifosi nifanye maamuzi magumu. Usinifosi hata kidogo. Nitakufanya kitu kibaya na utakuja kusahau kwenye maisha yako. Naomba uniambie huko Machakos ni wapi? Namuhitaji mtoto wangu.
Machakos ni huko katika kibanda cha Firauni, jini wa hovyo Bikachala. Kwanza wewe ni nani? Mbona unazungumza sauti za mizimu? Kekekekeke utatenane ui. Kumbe kofi la mwanajeshi linauma nyie, kama nimepigwa na kipande cha nondo. Shikamoo baba mwanajeshi.
Usinishobokee, mikazo zero au vipi? Sina shida na salamu. Kausha. Naomba unambie huko Machakos.